Kwa ajili sauti ya Bwana ilinena juu yake. Ninaomba leo kwa ibada ya leo Bwana azungumze kile chako ambacho kilikuwa kimeangushwa, sasa upate kukisimamisha tena. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki mnachokijenga angepanda mbweha kingebomoka, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Utajenga kitu permanent. Kazi itakuwa permanent.
Amen.
Biashara itakuwa permanent.
Amen.
Pesa zako itakuwa permanent.
Amen.
Familia yako itakuwa permanent.
Amen.
Hata wanene maneno ya kukenjeri, watakuwa wanajidanganya. Makanena amana, watakuwa wanaongea maneno yao ya uongo. Bwana akisema nimekubali, Bwana amekubali.
Amen.
Hata waseme hata wakatae watakataa uongo. Onego imwenu onalele amana. Hata kama ni baba yako akataa atakataa bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali nilienda. Nikaona watu wanalia wote boma moja. Nikawaangalia hivi, nikawauliza mbona hamuliangi kukihubiriwa neno? Wakati mwingine we kile chenye tunasikia hatujawahi kisikia hapa. Kawauliza kwa maana mnalilianga kwa mioyo yenu. Unalia unalia hapo na hakuna mtu unaambia unalia. Nikaona mzee ameangalia hivyo akasema napasa kweli ni kweli kabisa. Hapa kuna shida nimekumbali. Na mwira no kuitikia mbira ningwitikia. Sema kwa jina la Yesu nitakumbali.
Kwa jina la Yesu.
Shida zetu ni kwa sababu wapendwa hatutaki kumbali. Sema nitukuitikia.
Kwitikia.
Akaambiwa na msichana wake, na unajua nilikuwa kwa hii lugha. Ambia baba, undu no umwe no witikie. Ona ukahoherwa utetikitie no.
Mana.
Eh? No ki? Ni mana. Vizuri nimetoka kule sikutasisika sana. Bwana asifiwe. Lakini wanaiongea nikamwambia nilisahau hii kitu bwana, ni hebu nimekaa sana kama siendi kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema itakumbali itabidi wakumbali.
Itabidi.
Kwa maana kile Bwana amesema lazima kitafanyika. Yaani Tobia naye amekuja, kuna Sanbalati na Tobia. Anauliza ukae hapa eh? Kwa maana kuna Sanbalati hataki ukuta ukijengwa. Lakini kwa jina la Yesu tunajenga ukuta una usimame. Sara, huyu Mungu amekubariki kwa hii madhabahu. Surely unaweza kimbia ukimbizwe na Sanbalati. Sema Sanbalati sitamkimbia mimi.
Sanbalati.
Nitamngojea tupambane ukuta usimame. Sema nitasimama ningojee Sanbalati nijenge ukuta akiwa hapo akiongea. Yaani Sanbalati yako hapo anaambia Nehemia, we hauna pesa ya kununua mawe, ananunua mawe. Hauna pesa ya kununua simiti, ananunua simiti. Hauna pesa, anachukua pesa, anaendea kwa banki, anakunja, anaajiri wafanyikazi wa kusimamisha ukuta. Sema tumesimama na kuhani wa Bwana.
Tumesimama na kuhani.
Ili ukuta huu usimame.
Ili
Ili kanisa hii isimame.
Kanisa isimame.
Wewe kaa hapo. Kwama hapo, ambia jirani yako my neighbor.
My neighbor.
Kwama hapo.
Kwama.
Taki kwama hapo.
Kwama hapo.
Ukuta lazima ujengwe. Bwana asifiwe. Kwa pale wakiulizana, mko sure mtasimamisha tena? Wakaona imeanza foundation, wakaona ndio hiyo kosi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ndio hiyo inaendelea. Wakaanza kusema, nao ninaona hata mbweha akalia itaanguka. Wakajaribu kutingisha, wakapata itingiki. Watakutingisha lakini atasimama kando yako, wakusukume, wakutingishe, wakupiga pige, wakuchekelee, lakini watabaki kuaibika, kwa maana maandiko inaniambia wakaangalia mbinguni. Nehemia akasema, ona vile wanavyotudharau. Sikia vile wanakudharau kwa anga. Kwa jina la Yesu, pokea neema. Tumezoea kuimba Kikamba hapa, si leo tumechanganyikiwa na Kikuyu. Moyo ninaona wanaulizana hapa, si mkunjange practice. Alafu mtasema nini? Atonyaga ndini wa mudhuri, akashusha udhuri ukabila, mudhuri akadhukira Yesu. Yaani hapa unaona Mrs. Mutiso anauliza, ai, hapo tutasema nini? Hautaimba material kwa jina la Yesu. Bwana atakupatia neema in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kuna wakati nilienda nyumbani ikawa sasa nimeambiwa nihubiri kwa Jave na tushushu tuko hapo hatusikii Kikamba Kiswahili kabisa. Hata uongee ile ya koi hapa hawasikii, inabidi uongee Kiswahili Kikamba. Ukambani ulikuwa Ukambani. Hata useme shosho koi hapa ile yao hawasikii, inabidi utumie nini ile lugha ya nyumbani. Hapo ndipo nilinunua Biblia ya Kikamba nisomeange kwa nyumba. Nikisoma hii ninasoma ya Kikamba ninaenda nayo. Bwana asifiwe. Ama ni download app ya Bible ya Kikamba.
Ili nisome nielewe vizuri. Bwana asifiwe. Kwa maana nilienda nataka washushu wasikie wabarikiwe, lakini hawaelewi, hawashikanishi. Kuna mtu akiulizwa atasema Njoki ameimba. Ni kwa vile hatushikanishi lugha, lakini tukishikanisha tutapenya kwa jina la Yesu. Jana Sanbalati na Tobia wa vichwa vyao. Sema kwa jina la Yesu. Mashutumu yao yarudi kwa vichwa vyao. Mashutumu ni nini? Mashutumu ni zile laana walisema kwako. Mashutumu ni kile kicheko walikuchekelea. Mashutumu ni yale magonjwa walituma kwako. Lazima kwa jina la Yesu ikawarudie kwao. Vipi? Wengine si watalala kwa gereza tu. Wengine si watafungiwa, wanaweza kosa hiyo lakini wafungiwa kwa magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote haki ninaomba nikiwa nimesimama kwa haya madhabahu kama vile Nehemia alisema, akasema iwarudie, ikawarundia. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote alisema hii yako unatoanga wapi ya spidi ya kilomita milioni 1 kilomita per second? Nikamwambia lazima uongezee vitu zako za speed. Maana back to the sender hujui wataenda, unajua wanaweza enda hivi, haujui watafika lini. Ongezea speed iwafikie mara moja. Kama ni kansa yao iwarudie mara moja.
Amen.
Sema mara moja iwarudie.
Mara moja warudie.
Kitambo utoke kwa ibada wakuwe ndio wagonjwa sasa.
Yes.
Kitambo utoke kwa ibada wakuwe sasa wamerudiwa na mashutumu yao.
Yes.
Sema kabla sijatoka warudiwa na mashutumu yao.
Yes.
Sema kabla sijatoka laana zao ziwarudie.
Yes. Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema siwarudie.
Niwarudie.
Waliosema hii haitasimama, I swear before God, hii itaendelea na wao watarudiwa na mashutumu yao. Wao ndio wataangamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni wa kwangu, hata kama ni mama yangu, niko tayari nidikilie wewe.
Yes. Yes.
Kuwa tayari, kwa maana mashutumu inarudi kwako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ti watoto wako hawatasoma, mashutumu yao iwarudie kwao.
Yes.
Ati hautawahi kamata pesa hivi ingie kwa mfuko ununuliange watu nzongoto. Kwa jina la Yesu umasikini urudi kwao. Sema umasikini warudie. Ai, ati wewe ndio unatumananga unga kwa jirani. We tambikira kama mtu. Nimeweka maji mingi, maji imezidi unga. Na ulikuwa unajua tu, si ati haukuwa unajua, ili utumie hiyo ndio jirani ni kesi ya kuja apate kweli maji ni mingi, unga ni kidogo.
Luka.
Alafu unasema mtarudisha na mrundishi. Kwa jina la Yesu alionena hayo mashutumu irudi kwao. Kitambo nilikuwa naambiwa na mama, enda kule kwa Ndina, kuna jirani yangu anaitwa Ndina. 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 Tumepakana hapo. We kamwana, nilikuwa naitwa hiyo jina kitambo. Kamwana, enda kwa Ndina Mota vilo mtu wa kikombe utotewe unga ya kikombe. Tuongelele mtu tuikanyoso tuko tusikunywe unji usiku, maana usiku si unji ni unga. Na madhogwe, alafu madhogwe. Nani alikula madhogwe? Mnajua madhogwe nyinyi? Kuna zile kunde zinakaa kunde za huko kwa kichaka. Zinameanga kabla zingine zimee. Kikowe, kuna kikowe na kuna idhogwe tafadhali. Hizi mbili ni tofauti. Ushawahi kula hizo mboga ambazo zinamea kwa msitu? Especially kwa ashushwe chini leo.
Ashushwe chini leo.
Sema ashushwe chini leo.
Ashushwe chini leo.
Do it prophetically. Sio unakaa hivi Tayola atomwa, lazima nione mtu namjua. Sanbalati anaweza kuwa baba yako, Sanbalati anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa ango, hata anaweza kuwa jirani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona kwa anga ukiwa na Sanbalati ambaye ni wa kukudharau. Leo kwa jina la Yesu waende mbio mbio kabla hatujaanza kuwarudishia mashutumu yao. Eli watoroke mapema.
Ndio.
Sasa Sanbalati wa maisha yako aondoke. Nilitabiri hapa, sioni ni nini anaweza ikakurudisha chini. No. Na kama ako hapa akaona hiyo ngari, aanze kuzuia pesa. Kwa jina la Yesu aondoke.
Waondoke.
Achomoke. Yeyote atasimama na kazi ya mzee wako Njoki. Shh. Si useme akwende. Tumishi, pokea pesa. I like it. Mungu uliyenikomboa mahali hapa wewe na nitumia kwa hii neema, si unipe pesa na dhahabu nifanye kazi yako. Kwa jina la Yesu ninaachilia pesa mwanangu.
I tap it Jesus name.
Nimeona ujasiri wako hapa, unagondolea mama hivi, anakaa anafunga macho.
Namwambia Karo, hii madhabahu vile nimeona inashughulikia hii kitu. Steve, unajaribu pause hapo.